Mwenye macho aambiwi tazama. Naam, bila shaka mtazamaji wangu, ikiwa ni mwendo wa saa 3:30 za asubuhi, maandamano yameng'oa nanga rasmi katika kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya. Nairobi na Mombasa ni baadhi ya kaunti zile maandamano yamepamba moto, huku waandamanaji wakizuru miji mikuu ya maeneo hayo. Isitoshe, waandamanaji au Gen Z hususan hapa Nairobi wanaandamana kwa amani huku wakilalamikia uongozi mbovu wa Rais William Ruto, ambapo kwa sasa anakaribia miaka miwili uongozini na hakuna kitu cha maana amefanyia Wakenya bali kuteketeza uchumi na kupandisha gharama ya maisha. Wakizungumza baadhi ya Gen Z katika kaunti ya Mombasa, wamedai kwamba kurudi kwao tena katika maandamano kumechangiwa na usemi wa Rais Ruto katika mahojiano aliyokuwa nayo siku mbili zimepita katika ikulu Nairobi.
Na interview ya president ya juzi. Hiyo ndio kitu imefuel sana. Hata wengine tulikuwa tumesema tutapumzika, lakini bado tukakuja kwa sababu tulisikiza hiyo interview na tukaona how ignorant the president is, the fact that he doesn't even know what is going on in the country. He's not even connected to his people.
Wamedai kwamba walishangazwa na kitendo cha Rais Ruto kutojali maisha yao bali kujali rasilimali.
He only cares about properties. Aliulizwa watu kadhaa kwa wale ambao waliona hiyo news.
Wametaja kijana aliyeuliwa Kennedy Onyango Ouma kwa kupigwa risasi 8 katika mwili wake kuwa rais katika mahojiano hayo alionekana kutojua wala kujali.
Aliulizwa kuhusu watoto ambao wameuliwa. There is this boy anaitwa Kennedy Onyango Ouma ambaye Wakenya kwa sasa tunamjua kwa majina yake yote, lakini president wetu hamjui. The boy was shot 8 times. 8 fucking times. Na president alipoulizwa anaambia nini mamake ule mtoto, akasema kwamba oh, the boy is still alive, right? And we were like, no, this is not the person that we even need to have a dialogue with.
Aidha, vijana hao wamedai kwamba wamechoka na uongozi wa Rais Ruto na wako tayari kufanya mazungumzo yoyote yale naye. Wametaja Rais Ruto kuwa mwongo kwao kwa kuwa anatoa ahadi kwa Wakenya ila hatimizi bali kutenda kinyume cha ahadi hizo. Nikiripotia WAITRES Media kutoka kaunti ya Nairobi, mie ni Hite Alex Waita.